Goodluck Mlinga, baadaye Mheshimiwa William Ngeleja atamalizia dakika 5.
Pongezi zangu kwa Mheshimiwa Spika kwa sababu kwa kipindi kichache cha miaka 4 niliyokaa kwenye kamati hii nimeona umuhimu wake jinsi gani ulivyokuwa mkubwa. Sheria ni nyingi mno na zinaumiza wananchi, na ndio maana mmeona hata wengine afya zetu zimekuwa ni ngumu kukua kutokana na kazi kubwa ambayo iko kwenye kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nianze na ofisi ya mpiga chapa wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria nyingi zimekuwa zikitungwa lakini inatumia muda mrefu sana kufika mpaka zitoke, kwa sababu katika ofisi ya mpiga chapa wa serikali wanatumia vifaa vya zamani na ni chakavu na watumishi ni wachache. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali iweze kuiwezesha ofisi ya mpiga chapa ili sheria zinazotungwa ziwe zinaweza kutoka kwa wakati, kwa sababu kuna sheria zinaweza zikatoka tayari zimeshapitwa na wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili nataka nizungumzie kwa uzoefu niliopata, sheria nyingi hazishirikishi wadau vya kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuta taasisi ama halmashauri wanaita wadau wanasikiliza, lakini hawazingatii vya kutosha yale maoni. Yaani kana kwamba wanakuwa tayari sheria walishatunga, wameshaweka kwenye vichwa vao, kwa hiyo wadau wanaenda kuwasikiliza kama kukamilisha ratiba. Kwa hiyo umekuta sheria zinatungwa lakini haziendani na mazingira yaliyopo. Wote mtakuwa mashahidi kanuni za kikokotozi zilivyopita na zikaleta taharuki katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine nimebaini watendaji wengi wanafanya kazi kwa mazoea, hasa hawa watunzi wa sheria. Kwa hiyo wamekuwa wakifanya ili mradi wanafanya, matokeo yake makosa yamekuwa mengi mno katika hizi sheria. Kwa hiyo kamati sasa ya sheria ndogo imekuwa inafanya kazi ya kutunga sheria, sio kuzirekebisha. Manake mnapita neno kwa neno. Kwa hiyo makosa yamekuwa mengi, makosa mengine ya kiuandishi, mpaka unajiuliza huyu mtunzi wa sheria anajua anaenda kutumia hii sheria. Sheria nyingine zimekuwa hazizingatii uhalisia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna sheria moja ya BASATA niliona inasema katika kila kumbi iliyoko manispaa, kumbi ya sherehe, tozo ya BASATA ni shilingi 500,000. Sasa unamuuliza aliyepitisha hii sheria anazijua manispaa zetu za Tanzania? Kwa mfano nitolee Singida. Singida huwezi kaenda kukuta ukumbi ambao unazidi 500,000. Sasa tozo ya BASATA peke yake ni shilingi 500,000. Je, unauliza ukumbi huu sherehe itatozwa kiasi gani? Au sheria nyingine za BASATA zinasema eti kuwa ukitaka kujenga ukumbi wa sherehe popote pale lazima michoro iende ikapitishwe na BASATA. Wakati wengi wanaotengeneza hizi kumbi za starehe za kufanyia sherehe tunajua wanajenga kwa bahati mbaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria nyingine ambayo niliona ya hovyo ni sheria ambayo inasema kila msanii ambaye ataenda kufanya tangazo anatakiwa tozo ya BASATA atozwe alipe shilingi milioni 2. Sasa unauliza anajua mazingira ya wasanii wetu wa Tanzania? Wengine wanaenda kufanya matangazo kwa ajili ya kuuza sura, wengine wanaenda kufanya matangazo kwa ajili ya kupata uzoefu, wengine wanafanya bure ili waonekane. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria nyingi hazizingatii uhalisia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nije kwenye halmashauri.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi. Nitaka nipe tu taarifa mdogo wangu Goodluck kwamba hiyo milioni 2 ambayo anasema sio tozo ambayo anatozwa msanii. Hiyo ni tozo ambayo anatozwa yule mtu mwenye kampuni ambaye anatumia msanii katika kufanya tangazo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Goodluck Mlinga, taarifa hiyo.
asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa yake, lakini bado uhalisia uko pale pale. Kwa mfano mimi Mlinga na kibanda changu pale cha chipsi, nataka msanii aje aonekane anakula ili wateja waje. Mtaji hauzidi 500,000, alafu anataka nimlipe huyo msanii milioni 2 kwa ile tangazo. Kwa hiyo bado hazizingatii uhalisia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwenye halmashauri. Sheria nyingi ambazo zinaletwa kwenye kamati yetu na zinazotungwa katika nchi yetu zinazotoka halmashauri, na hii ni kwa wingi wake. Lakini hata hivyo sio sababu tosha ya kufanya sheria hizi ziwe na makosa. Tumegundua sheria nyingi za halmashauri ni copy and paste. Yaani mtu anachukua sheria ya Igunga anaenda kuiapply Ulanga. Anachukua sheria ya Mpwapwa ambao ni jangwa anaenda kuiapply Gairo au Kilosa. Kwa hiyo sheria nyingi haziendani na yale mazingira, yaani ni copy and paste. Na hii napenda kupeleka lawama nyingi katika kitengo cha sheria cha TAMISEMI.
Wamekuwa hawafanyi kazi, yani hawako makini katika kazi zao. Na hata uandishi wa hizi sheria unaweza ukakuta kwenye ganda la sheria wanasema sheria inayohusu Igunga, lakini ukienda ndani utakuta ni wilaya nyingine. Kwa hiyo hata kusoma hawazisomi, sio kupitia tu kuangalia, je, sheria hizi zitaumiza wananchi au hazitaumiza wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nilikuwa naomba kutoa angalizo, TAMISEMI wangetoa mwongozo kwa hizi halmashauri zote, kwa sababu madiwani wengi kutokana na asili yao ya maeneo yanayotoka, wengi hawana uelewa na elimu ya kutosha. Kwa hiyo wametunga sheria ambazo nyingi zinaumiza wananchi. Kwa hiyo iwe inawawezesha hawa madiwani wajue nini wanakifanya na madhara ya hivi vitu ambavyo wanavipitisha, kwa sababu akishavipitisha kuvirekebisha inachukua muda sana. Na nitoe angalizo kwa mawaziri, msiwe mnasaini sheria hizi bila kuzipitia.
Asante sana mheshimiwa.
Wengi mmekuwa mkifanya makosa ambayo yanafanywa na watendaji wetu.
Asante sana.